Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala qibatun lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawaleteeni jambo moja adhim sana, jambo moja kubwa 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 sana. Kichwa cha habari kinasema toka usiku nje, alafu angalia juu mbinguni, kisha omba dua hizi tatu kwa ajili ya riziki. Wallahi lazimu, ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali katika maombi yako yale ambayo utakwenda kuomba. Ni dua muhimu na ni dua nzuri sana hizi tatu kwa ajili ya riziki. Na hiki ndio kilio chetu kwamba kila mmoja analalamika, na ndio wimbo ambao kila mmoja analalamika kwamba riziki zimekuwa ngumu, hali zimekuwa mbaya. Basi nenda kamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupatie riziki wasaa ambayo ndani yake haina haramu, ndani yake ni halala tayyiba iliyokuwa nzuri kabisa, kwa kutumia dua hizi tatu ambazo leo nakwenda kukuelekeza hapa muda si mrefu. Na insha Allah niwaombe wale ambao wanaangalia darasa zetu, video zetu, lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili kwamba kila darasa, kila mada ikipita tuwe wa mwanzo kuipata mada kama hiyo. Na nizungumze kitu kimoja kabla hatujaingia katika hizi dua tatu. Ndugu zangu, dua sisi kwetu Waislamu ni silaha. Adduau silahul mu'min, kwamba dua ndo silaha ya muumini. Muumini ategemei makaburi, ategemei mapango, la, silaha yake siku zote ni dua. Na walilahi alhamdu kwamba ukimuomba Mwenyezi Mungu kwa dhati na ukafahamu taratibu za kumuomba, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika maombi yako. Sema watu wengi sana huwa wanaomba, lakini kwa bahati mbaya huwa hawafahamu utaratibu na wala hatufahamu ule muda gani sahihi wa kwenda kuomba. Leo mathalan, labda unatoka wewe sehemu unakwenda kumuhitaji au kumuomba mtu kitu, basi lazima uchunge na ujue kwamba je, muda huu ninayekwenda ni muda sahihi? Je, muda huu nikimwendea fulani kwa ajili ya haja yangu ni muda sahihi? Yaani chunga sana kujua huu ni muda sahihi wa kwenda kumuomba mtu kile ambacho unachokihitaji. Sembuse Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapoenda kumuomba basi angalia muda sahihi wa kwenda kumuomba yeye, na yeye Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya nyakati basi huwa anajibu dua kwa haraka sana sana sana. Sasa leo tutakwenda kukuelekeza bimaana majira yale ya saa 7:30 ama saa 8 usiku ama saa 9, kama nyumba yako ina mazingira mazuri, mfano kwa wale ambao nyumba zao zina fensi ama ni sehemu uliopo hakuna uhuni wa vibaka wala majambazi, basi unaweza ukatoka zako nje alafu ukaitazama mbingu hivi, kisha baada hapo omba dua hizi tatu. Omba dua hizi tatu, ni muhimu sana hizi na ni mujarabu sana dua hizi tatu. Wallahi niliwahi kuzieleza katika akaunti yangu ya Instagram hizi, na baadhi ya watu walizifanya hizi na matokeo yake waliziona hizi. Hizi zimeelekeza, baadhi ya watu wakafanya na matokeo yake wakaziona. Unajua, mara nyingi sisi maustadhi na mashehe ni sawasawa na mafundi wajenzi. Fundi mjenzi mara nyingi wanawajengea watu nyumba nzuri sana, lakini kaangalia nyumba yake yeye shekhe. Ndio sawasawa na sisi maustadhi na mashehe, mara nyingi tunazielekeza sana hizi dua mpaka mtu anaweza kujiuliza, mbona hao wenyewe, mbona hali zao ziko hivi? Sisi ni sana mafundi wajenzi, shekhe wangu. Kwa hiyo wewe nakuelekeza, wewe nenda kafanye. Na sisi kuwa hivi, hii ni siri sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bi maana na sisi Mwenyezi Mungu kama angetutajirisha, tungekuwa na mipesa na mimali. Mimi nina imani kabisa wengine kazi ya Mungu angeacha shekhe. Wallahi lazim, pesa mtihani sana. Kwa hiyo hii hali huenda Allah akahitaji tuwe hivi ili tuifanye kazi yake sisi zaidi. Kabisa nakwambia shekhe. Ndio maana katika mashehe asilimia 95 wengi hali zao za kawaida sana. Kwa hiyo ninakuelekeza hii, nenda kaifanye, halafu nenda kaangalie muujiza wake wa dua hii na jinsi gani utafanyiwa sahali katika zile haja zako na katika ile mambo ambayo kwamba wewe unayahitaji. Tuanze na ya mwanzo kabisa. Tuanze na ya mwanzo, na hizi ziko dua ziko tatu hizi. Hizi ziko tatu. Mimi ni kuombe fanya kitu kimoja katika hizi sasa. Fanya kitu kimoja katika hizi dua tatu. Jambo la kwanza, mimi nitakuomba ili dua yako iwe safi kabisa. Kwanza chukua udhu. Chukua.
Udhu. Baada ya kuchukua udhu, swali salatul haja, sunnatul haja ile, ipige rakaa zako zile mbili, ipige rakaa zako mbili. Ukimaliza zile rakaa mbili za sunnatul salatul haja, pale pale ulipokaa, na hapa ndo nisikize kwa makini sana, hapa ndo nisikilize kwa makini, kwa makini sana. Ukimaliza ile salatul haja, pale pale ulipokaa, sema maneno haya, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wahda la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili liseme mara 100, liseme mara 100. Ukimaliza hapo, sema neno hili, bimaana msalie Mtume Muhammad mara 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Neno hili liseme mara 10. Ukimaliza sasa kusema mara 10 na hili ukalifanya la kwanza istighfari hii mara ashhadu an la ilaha illa ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Ukimaliza hii sasa, toka nje pale pale ulipotoka nje, fungua milango yako. Ukishatoka nje, elekeza uso wako mbinguni, elekeza uso wako mbinguni, alafu omba dua hizi tatu ambazo hapa nakwenda kukusomea, na nitakusomea neno moja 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 moja, na nitaziandika hapo chini shekhe, ili uzichukue na uweze kuzisoma. Nitaziandika hapo chini uchukue uweze kuzisoma. Utasema hivi: Allahumma Allahumma urzuqna rizqan wasi'a, Allahumma urzuqni, Allahumma urzuqni rizqan wasi'a. Narudia tena, Allahumma urzuqni rizqan wasi'a halalan tayyiba min ghairi rad min ghairi kaddin wastajab duai min ghairi raddi. Narudia tena, Allahumma urzuqni rizqan wasi'a halalan tayyiban min ghairi qaddin wastajib duai min ghairi raddi wa a'udhu bika min alfaqri wad-daini. Allahumma ya razaqu sailin wa ya rahima almiskin wa ya dhal quwwati almatin. Hiyo ni ya kwanza. Nairudia kwa mara pili, unasema Allahumma urzuqni rizqan wasi'a halalan tayyiba min ghairi kaddin wastajibu duai min ghairi raddi wa a'udhu bika min alfaqri wad-daini. Allahumma ya razzaqu sailin wa ya rahima almiskin wa ya dhal quwwati almatin. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili unasema Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'in. Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'in wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'in wa anta dhahir falaysa fawqaka shay'in wa anta albatin falaysa duna shay'in iqdi anni au iqdi anna daini wa aghnina min alfaqri. Narudia tena hiyo, Allahumma anta alawwal falaysa qablaka shay'in wa anta al-akhiri qablaka wa anta al-akhiri falaysa ba'daka shay'in wa anta dhahir falaysa fawqaka shay'in wa anta al-batin falaysa duna shay'in iqdi anni daina wa aghnini min al-faqri. Hiyo ni ya pili. Ya tatu na ya mwisho utasema Allahumma in kana rizqan fi samai faanziluhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana mu'sira fayassirhu wa in kana ba'idan faqarribhu wa in kana haraman fatahharhu wa in kana qalila faakthiruhu wa in kana dhanba faaghfirhu. Utaisoma hiyo kwa mara hizo ambazo kwamba nimekutajia hapo, itakuwa mujarab sana kama utakwenda katika mazingira na hali kama hiyo katika hizo. Kwa hiyo hiyo Wakati unasoma hiyo, bimaana umeelekea juu mbinguni, unatazama uso wako hivi, alafu ndio unasoma dua hizo tatu. Wallahi ladhim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia riski iliyokuwa njema sana na atapanua wigo wako wa riski. Nenda kaifanye kuanzia leo inshallah, zikamate hizo tatu, na bahati nzuri mimi nitaziweka, nitaziandika hapo chini, zichukue zenda kazifanyie kazi dua hizo tatu. Billahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.